Uelewe, kuna mama mahali fulani alibeba yeye miezi 9 na hakusaidiwa hata siku moja, mpaka ikafika akamzaa. Halafu katoto kakaanza kunyonya maziwa ya mama, kakanyonya wakang'ang'ana. Na wewe mzee baba umekaa hapo, kifua chako kinakaa kama mbao, hakijanyonywa hata siku moja. Na umeumbwa hivyo, hata ukitaka uwezi, labda uende ununue maziwa kibuyu nzima, lakini wewe hautanyonywa. Sababu tupu. Kwa jina la Yesu tuombe. Bwana, utubariki tunapolisoma neno, utubariki, utuongoze. Tunaomba tukubariki machoni pako kwa wakati huu. Katika mkutano huu wa Injili, Yesu jitukuze. Katika mkutano huu wa Injili, Yesu jiletee watu wako. Katika mkutano huu wa Injili, wengi walio karibu na walio mbali waweze kusikiza neno, waweze kutayarishwa kwa ajili ya kurudi kwako. Haya naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Muje pamoja siku ya leo. Jana tuliulizana maswali na niliwapatia maswali 6 ambayo tunaingia ni kaya na familia, tunazungumza. Na sio tu kaya na familia, ni juu topic yenyewe inasema for you to succeed in this life and the life to come, you should know yourself. Ili ufaulu katika maisha haya na maisha yajayo. Maisha yajayo ni katika umilele. Lazima ujijue mwenyewe, jifahamu, who are you. Usishike safari hapa ya kwenda mbinguni, hujui njia iko wapi. Hata walioenda hujui ni kina nani na walipitia wapi, huna habari. Mlango ya huko hujui, halafu unang'ang'ana unaenda, na ya hapa duniani mahali umewekwa huna habari. Sisi tunaitwa wasafiri, ni kweli, but for you to succeed in this life and the life to come, maisha ni aina mbili. Tuko na two phases. Phase 1 ni maisha ya hapa duniani, phase 2 ni maisha ya mbinguni. Ili ufaulu, ili ufanikiwe hapa duniani mpaka mbinguni, jifahamu wewe ni nani. Na sababu hiyo tukasoma na nikawajulisha, msomaji wa Biblia awe tayari hapo kusoma, awe tayari kusoma. Msomaji ambaye wazee wamemweka hapo awe tayari kusoma. Tunasoma kitabu cha Mwanzo 1 fungu nalo ni la 26. Ni Mwanzo 1 fungu nalo ni la 26. Leo najibu swali, who are you? Wewe ni nani? Uliza mwenzako ambaye mmeketi naye, wewe ni nani? Yaani wewe ni nani? Who are you? Who are you? Alafu waeleza ama wazungu waliosoma, unasikia mtu anaulizwa who are you? Unasema jina lako, then unaulizwa what are you? Yaani unajaribu kusema who are you ukisema jina, halafu unaulizwa what are you, ili tujue your values. Yaani ndio unasikia mtu anatangazwa degree zake mpaka chini, na unasikia ni CEO, what are you? Maana kuwa mtu tu kimo, kichwa, kifua, mikono, miguu mpaka nyayo za mguu, hiyo peke yake haisaidii. Maana vitu vya aina hiyo ni vingi duniani, vinatembea miguu mbili na mikono na vinaitwa watu. Ni 7.8 billion people ya watu. Sasa wewe ni nani? Who are you? Na ndipo uweze kuangalia sasa, kama ndio wewe, basi what is your value?
Somea hapa. Nasema unasoma au utapiga kelele?
Wewe umeundwaje, unakaaje? Ili tuweze kujua who are you, what is your value, na umeumbwa namna gani. Ukiuliza hili jengo linajengwa hapa ni kitu gani, nasikia watu watasema ni kanisa, kuna guest house, kuna nini.
Picha yote
Yani what is this? Unasema this is a building. Halafu inaanza kuelezwa value zake, na unasikia kuna kanisa, na unasikia kuna guest house. Hizo zote zikiwekwa pamoja, halafu unasikia its value itakula milioni 300,000, milioni 700,000. Yani hiyo ndio value. Sasa muulize aliye karibu nawe na unisaidie kumuuliza, wewe ni nani? Nimekuambia muulize aliye karibu nawe Na uzuri wako unaendelea kuniangalia. Muulize aliye karibu nawe, muulize wewe ni nani. Na niliwajulisha vizuri, unapouliza mtu swali usimwangalie hivi kana kwamba unataka muombe. Tingiza yeye aamuke, maana hata kama umekaa karibu, tingiza muulize wewe ni nani, who are you? Wapendwa wa Bwana asifiwe. Jana niliwapatia hilo swali la wewe ni nani, who are you? Halafu sasa soma kitabu cha Genesis Mwanzo 1 fungu la 26. Genesis 1 verse 26. Who are you? Msomaji wa Biblia soma.
Mwanzo sura ya kwanza na fungu la 26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Ndio. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Who are you? Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu. Yaani, who are you? Wewe ni kiumbe kweli, umeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, muumbaji wa mbingu na nchi. Ukaumbwaje? Composition ya hii jengo liko hapa, kuna kanisa, kuna guest house, kuna nini, lakini wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu, ukaumbwa kwa mfano wa Mungu. Halafu what is your value? Bei yako, yani your value, vile umeumbwa wewe unaumbikaje? Hebu rafiki yangu kuja, wewe mwanaume umeketi katikati ya baba na mama, njoo weka begi yako chini, niwapatie mfano na yeye kwa haraka ili tuweze kwenda kwa upesi. Simama tu hapa. Huyu ndiye mwanaume yuko hapa. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani chochote hichi kinatokea kama mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwambie mwenzako umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Simwambie kwa kumpembeleza. Yaani maneno ya Mungu. Zamani nilipokuwa niwafichulie siri, zamani nilipokuwa katika kanisa la Pentekoste nilikuwa wa full gospel. Yaani ukisema kitu tu wote wanatokea sauti kubwa, wakisema haleluya, wakisema Bwana asifiwe, na wenye mitambo unasikia wanapiga bu, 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 bu. Wote wanashangilia haleluya. Wasabato nini wanaangalia, unauliza tofauti ya mkutano wa kanisani na matanga ni nini? Maana ile huzuni wako nayo na ya matanga tofauti ni moja tu, tofauti ya kanisani na ya matanga. Kwa matanga wanalia, ya kanisani wanakuangalia, hawalii na hawacheki, wamekaa wamenuna mpaka saa zile utasema Mungu awabariki, wakwambia amina, na mzee aje awaambie mwende nyumbani.
Ngoja nimpe Biblia. Si ndo ajira yake kanisani. Njoo.
Wanaenda, maana hakuna msaada mkubwa. Who are you? Wewe ni nani? Neno linasema Bwana Mungu akasema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Kaa hapo kijana, unaweza ukaenda.
Akasema kwa sura yake alimuumba mtu mume na mtu mke. Halafu kazi yao ni gani? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Wakatawale. Uliumbwa ukiwa mtawala, ukaumbwa na sura ya Mungu, ukaumbwa kwa mfano wa Mungu. Hata kama Ibilisi amekuja na akachafua wanadamu, amekuja na akachafua wanadamu, halafu wanatafuta kujirembesha, wanajipondoa, wanajaribu kuharibu sura, wanajipaka chemicals, wanafanya vitu vyote. Mungu alikuwa amemaliza tayari. Simama hapa hivi rafiki yangu, alimaliza tayari. Niwaulize, kijana huyu anapendeza ama hapendezi? Ukimwangalia hivi anapendeza? Mimi siulizi vijana, maana hakuna atasema amependeza, na kijana mwenyewe si kumuuliza. Nauliza juu ya hawa, anapendeza ama hapendezi? Wakristo wa Dodoma Central, kijana huyu anapendeza ama hapendezi? Ameumbwa kwa sura ya nani? Ameumbwa kwa mfano wa nani? Kwa hivyo ndani yake vile alivyo, aende shule ama asiende, ana sura ya Mungu.
Asome, apewe kazi, apewe madaraka ama asipate, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo maana yake kijana huyu ni wa pekee zaidi. Yeye Ibilisi angependa amuharibu, amweke pombe, awekwe sigara, awe jambazi, awe kitu chochote, aharibike, apigwe kabila umri wake wa kung'olewa meno, apigane kwa pombe, meno yatoke. Akiwa miaka 45 atakaa kama kamzee kengine, kamzee fulani, amemalizwa na vinywaji viovu na vibaya. Na ndio unakuta watu wengi kwa sababu wanakula vibaya, watu wengi kwa sababu wanaishi vibaya, maisha yao yameharibika. Lakini leo na saa hizi, shika kwamba umeumbwa kwa sura ya Mungu. Bado haujasikia, umeumbwa kwa sura ya Mungu, ukaumbwa kwa mfano wa Mungu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa soma katika kitabu cha Petro wa kwanza, soma Petro wa kwanza 1:18 na 19, usikie vile anavyosema. Bei yake kijana huyu, hata vile unamuona, nikisimama karibu na yeye na nilipogundua ni mrefu nilisimama hapa juu kwa sababu nitaonekana kitu kidogo. Lakini ukiangalia nikisimama hapa na uone kule yupo, uangalie uso wake, angali kijana, ataenda. Angali anaendelea kumea. Yaani Mungu amempa baraka za ajabu. Kando na akili safi, maana ni digital, pia amempa tumaini la uzima wa milele. Ndio unaona mtu sambuli hii amepatikana kanisani. Ukiona vijana kanisani, mshukuru Mungu. Na wewe mzazi, ukiona kijana ama mtoto wako amekuja kanisani, unapofika nyumbani, ingia chumba cha ndani, muombe Mungu, mshukuru kwamba amekushikia mapema. Amekushikia mapema. Baba yake atakuja kuamini, lakini wazee hata uamini, maana wewe ni baba watoto, sikuvunji moyo, lakini hata uamini na unaamini ukiwa na miaka 70, hata wewe ni shahidi. Hakuna kazi kubwa tu, utachaguliwa tu ukae mzee wa kanisa, maana huwezi kwenda mahali popote kuhubiri. Maana ukienda safari ndefu unaumwa, na ukiambiwa usome Biblia huoni, na mtu akizungumza na wewe husikii. Si kupenda, umelemewa na ukweli unaenda. Lakini si wewe, nasema juu ya wale. Kwa hivyo usiogope. Lakini ukiona mbegu hii, sambuli hii, na iko ndani ya nyumba ya Baba, wazee wa kanisa na viongozi na washiriki wengine wote, tuwaombee na watunzwe, maana jambo la kwanza ameumbwa kwa sura ya Mungu. Jambo la pili, yako kwa mfano wa Mungu. Sasa soma Petro wa kwanza 1:18 kama umepata.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Nanyi fahamuni ya kwamba mlikombolewa, sio kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha au dhahabu, bali ni kwa damu yake Yesu Kristo. Your value equals the blood of Jesus. Your value equals the blood of Jesus.
Amen.
Dhamana yako sawa na damu ya Yesu.
Amen.
Dhamana yako sawa na damu ya Yesu. Najua kufika Alhamisi utakuwa ukijua saa ya kusema amina. Dhamana yako ni sawa na damu ya Yesu.
Amen.
Huwezi kuja ukae kwa kiti usikie tu na kushangaa. Dhamana yako ni sawa na damu ya Yesu. Wewe ni wa dhamani, wewe ni wa bei. Hata kama hukwenda shule usiogope. Hata kama mara yako ya kwanza kwenda shuleni kuliitwa mkutano wa wazazi ukaenda ukiwa mzazi, lakini si kwenda kusoma. Ama njia ilikuwa karibu na shule ukapitia hapo shuleni, hukukaa chini kusoma. Wewe umeumbwa kwa sura ya nani? Ukaumbwa kwa mfano wa nani? Halafu fahamuni, anasema katika Petro, fahamuni ya kuwa mlikombolewa. Si mtakombolewa, mlikombolewa.
Sio mtakombolewa, mlikombolewa. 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 Mukakombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo dhamana yako ni sawa na damu ya Yesu, ambayo sio fedha na dhahabu. Wewe si wa kununuliwa na fedha, si wewe si wa kununuliwa na dhahabu. La, wewe si wa kulipiwa ng'ombe. Mwanaume uliyeko hapa ambao unasema ulioa mke wako ukamlipia mahali kwa kupeleka ng'ombe 10, ni ng'ombe tu inaweza uzwa ili pia na inunue ng'ombe ingine. Huwezi kuuza kitu chochote ununue mwanadamu. Chochote unachotema kwamba ulitoa mahali ukalipia mke wako ukamnunua, jambo la kwanza, you are mistaken. Unaongea vitu haviko. Mwanadamu hanunuliwi. Chochote ulipeleka kwao, ulipea wazazi wake, si mtu ulinunua. Yesu ndiye peke yake ananunua mwanadamu kwa damu yake. Yesu peke yake. Na mwanaume, nikuambie mapema na nikusihi kwa jina la Yesu, hizo ni mila za Wakikuyu. Kwetu tunapeleka kondoo 110 na unaenda unapea mbaba, unapea baba, na wakati wana negotiate hiyo bei wanasema wanawake waondoke. Ndio ugundue wanaume, wacha nisiseme hapo. Yaani mtoto alizaliwa, kabla hajazaliwa alikaa katika tumbo la mama miezi 9. Mwanaume hakubeba hata siku moja. Halafu mama amebebana, ameng'ang'ana mpaka labor ward. Mwanaume ni kwenda na kibuyu ya uji ya ulezi. Lakini kamsichana wakati kanauzwa, kanapigwa bei, ndume tupu zimejazana hapo, wazee wa miaka, halafu wanaanza kupiga bei wakisema kikwetu. Kikwetu na nani? Ni Zaburi 127 inasema watoto ni thawabu kutoka kwa nani? Nirudie tena hamkusikia. Watoto ni thawabu kutoka kwa nani? Nani anapeana watoto? Na wauliza, nani anapeana zawadi za watoto? Yaani nyinyi wote hapa hamuongei, ni kwamba hamujui kitu. Unataka kumaanisha hivyo? Hata mbingu inakuangalia hivyo, inaona vile umefunga mdomo, inashangaa na sambuli hii ya mtu ilitoka wapi? Yaani umekuja kanisani kufunga mdomo. Swali nauliza, watoto nani anapeana? Na watoto wanatoka kwa nani? Ni wapi mumesikia hapa duniani mahali wanaenda kwa duka kununua watoto? Kunao? Mwanadamu mpaka kuweka hapa, nataka niwaambie mapema, mashine kubwa duniani kuliko mashine zingine zote ni mama. Kitoto kinakaa ndani ya tumbo, na unashangaa tuko kwa makambi, na unashangaa tuko kwa mkutano wa Injili, na unashangaa tuko kwa semina, na mahali mama amekaa kule ndani mashine inaendelea kuunda, halafu unakuta miguu inaendelea kuumbwa, halafu mifupa inawekwa, halafu miezi miwili mitatu, muda usio mrefu tumasikio tunawekwa, na katoto kamejikunja huko ndani, halafu kitovu mama anakula kanakula, halafu kanaendelea, inaendelea kuundwa, kakichwa kanaendelea kuumbwa, kakichwa mifupa inaundwa. Mashine ya maana duniani kuliko mashine zote. Na unakaa hapa, mama amekaa karibu na wewe, manufacturing inaendelea na anaendelea kuundwa, halafu umeenda kulala, mama anakuja analala karibu na wewe, mashine inaendelea kuunda, kaumbe kanaumbwa, mama anatoka anaenda shamba, kaumbe kanaendelea kuundwa mpaka mwezi wa 8 kaumbe kameanza kuona kiwango, lakini si kuona kufungua macho, kamefunga na kamekaa hapo miezi 8 na wa 9 kaumbe kanafika wakati wa kutoka, na sio kenyewe kamesema, wala si mama amesema katoke. Ndio ushangae kuna Mungu wa mbinguni. Na wewe unacheza na familia, unacheza na mke wako.
Unaweza kumtukana kweli, unaweza hata kumchapa. Mbingu ikiona, unapiga mashine ya ajabu. Mama wa watoto wako, kile anachokula ndicho kinaumba mtoto. Ukiona hii ndume imetokea hapa mrefu mpaka hapo, na angali atasonga labda futi 8, uelewe kuna mama mahali fulani alibeba yeye miezi 9 na hakusaidiwa hata siku moja, mpaka ikafika akamzaa. Halafu katoto kakaanza kunyonya maziwa ya mama, kakanyonya wakang'ang'ana. Na wewe mzee baba umekaa hapo, kifua chako kinakaa kama mbao, hakijanyonywa hata siku moja. Na umeumbwa hivyo, hata ukitaka uwezi, labda uende ununue maziwa kibuyu nzima, lakini wewe hautanyonywa. Lakini ajabu, kakizaliwa kanaitwa Njuguna, kama mimi Njuguna na baba yangu anaitwa Mbugua, jina langu ni Mbugua wa Njuguna wa baba. Baba ambaye hakunizaa, baba ambaye hakunibeba, baba ambaye sikunyonya yeye, halafu ninaitwa kwa jina lake. Na kuna yule tulikaa naye miezi 9, yule nilinyonya maziwa yake mfululizo, yule nilijisaidia kwa mikono yake, na hakupiga kelele, hakunitupa. Ndio huyo aliyeniosha, ananiosha chafu zote hapo kwa beseni ya maji, halafu ananifunga vizuri na katawel ka ajabu. Neno linasema waheshimu baba na mama yako ili siku zako ziwe nyingi katika ufalme na maisha na sehemu na shamba na makao Bwana atakayokupatia. Angalia na ukumbuke mama yako. Baba wako ni wa maana, ana majukumu yake. Mama yako ni zaidi, wacha niseme nikiwa mwanaume, mama yako ni zaidi ya chochote. Angetaka ufe, ungekufa ukiwa kwa tumbo. Angetaka ufe, ungekufa ukizaliwa. Angetaka ufe, ungekufa wakati ananyonya, unanyonya maziwa yake. Lakini amekufa na hiyo, mpaka inafika wakati hata kula kwa ajili ya mtoto wake. Katoto kanalia. Nakumbuka siku moja, mmoja wa watoto wetu kalilia usiku, kakalia. Mama akakajaribu njia zote, kakalia. Na kanalia, hata mimi nikikaangalia hapo, kanalia mpaka kanaweka miguu hivi na kanatetemeka tu miguu, kanatetemeka tu mikono, kanalia. Baadaye kuangalia nikaona mama analia. Amejaribu njia zote, mtoto analia. Na akalia zaidi mpaka mama akalia.
Kumbe Biblia inapoeleza utaratibu.
Mimi sikuwa na lingine, maana sina maziwa ya kunyonywa. Hata sielewi mama anasema kanaumwa na tumbo. Amejaribu maji, anajaribu dawa, anajaribu mpaka tukaenda hospitali. Mtoto ni wa maana, lakini sikia, umeumbwa kwa sura ya Mungu, ukaumbwa kwa mfano wa Mungu. Mpendwa, na dhamana yako, nanyi fahamuni ya kuwa mmenunuliwa, sio kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha au dhahabu. Wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Ukiona mtu anakunywa, ukiona mtu anapigana, ukiona mtu anapiga mke wake, ukiona mtu ambaye anatukanana, elewa hayuko peke yake. Hayuko peke yake. Kama kweli angekuwa vile Mungu amemuumba, hawezi kutukanana, hawezi kupigana, hawezi kuleta fujo. Hata ukiona baba ndani ya nyumba anakuwa mkali, anatukana hata mke wake, ama amekasirika, elewa hayuko peke yake. You are already possessed. Umepatwa. Lakini ukielewa umeumbwa kwa sura ya Mungu, ukaumbwa kwa mfano wa Mungu, halafu vile umeumbwa, your value equals the blood of Jesus. Ndani yako hakuna hasira, ndani yako hakuna vita. Elewa mapema, wewe ni wa thamani. So kujibu swali lenyewe, who are you? Elewa mapema napokujibu, elewa who are you. Ni kwamba Genesis imesema you are created in his own image and you are created in his own likeness.
Uliumbwa kwa sura ya Mungu, ukaumbwa kwa mfano wa Mungu, halafu ukaitwa mwanaume, akaitwa dada, mwanaume ukaitwa baba. Halafu Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Hebu niambieni hilo fungu nimewaambia. Ninajua ni Yohana 14. Inasema msifanye nini? Ndio. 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 Ansemeni kwa nguvu hapo. Turudieni tena. Muko karibu. Ndio sasa mmetoka kule mulikuwa mumekaa, mumepanda, muko degree 45. Na nataka nitamaliza mkiwa 70. Na mkitaka tumalize saa hii, rukeni mara moja muingie 70. Inasema ni Yohana 14 fungu la kwanza, sema msifadhaike. Ndio. Halafu ndio. Ya nini? Ndio. Ndio. Anaenda kuandalia mahali. Ni ya nini? Alienda na maana naenda kuandalia mahali. Hapo kuna uterezi, semeni vizuri. Naenda kuandalia mahali halafu saa ile mlikuwa mkienda pamoja. Sasa mtu kamoja pale pamoja, yaani mmeanza njii imekwama kwa matope. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao, kama sivyo basi naenda na nikisha andaa niwafanye nini? Niwapeleke wapi? Ili mahali nanyi huko ni wapi? Ni nyumbani kwa nani? Nani anasema hiyo? Nani baba? Nani mwana? Semeni kwa nguvu, nani baba? Nani mwana? Yesu aliposema nyumbani kwa baba, na saa hii tukitoka hapa, saa hii tukitoka hapa unaenda nyumbani. Na hiyo nyumbani unaenda, kuna kababa ingine katakuja leo. Kanakaa hapo, ndio baba yako. Utaona katapewa ugali na mchicha, atafagia. Yaani hako kababa kadogo ni mfano wa baba kubwa wa mbinguni. Katoto kadogo kanaposikia nyumbani mwa baba, na kenyewe kakitoka shule kanaenda nyumbani na kuna baba, hata umweleze namna gani juu ya Mungu Baba, hajamuona, hana habari. Lakini anaangalia baba yake, aone vile baba yuko, ndio ajue baba wa mbinguni vile alivyo. Na ujue uliumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wake, ndipo ukae na mkao wa kumtukuza Mungu. Wanaume wote haleluya. Wanaume wote haleluya. Ukaumbwa kwa sura ya Mungu mwanaume, ukaumbwa kwa mfano wa Mungu mwanaume, halafu sasa ukapewa another promotion, unaitwa baba. Na kule kuna baba, na duniani kuna baba wewe. Na dunia, the whole universe, ni watu wawili wanaitwa baba. Mungu Baba wa mbinguni na wewe kababa ndani ya nyumba. Ukiwa nyumbani si kababa, wewe ni baba. Lakini mbele ya Mungu wewe ni kababa kadogo. Kwa hivyo wanaume wote ambao mmeoa na mko na watoto, wewe ni baba. Unatoa sura ya baba ndani ya nyumba. Wewe ni barozi. Wanaume, wewe ni barozi. Mwanaume, wewe ni barozi. Umeumbwa kwa sura ya Mungu mwanaume. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu mwanaume. Na unapotoa fujo na kutoa sura ambayo si ya mbinguni, uelewe si wewe, kuna mwingine ndani yako. Nikitoka hapo, nikimalizia hapo, elewa who are you? Elewa wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu, mwanaume. Na uelewe mapema hapo mbele, uelewe vile umeumbwa kwa sura ya Mungu kwa mfano wake, unamwakilisha Mungu Baba wa mbinguni kwa nyumba yako kwanza. Halafu kanisani ukienda, mwakilishe Baba wa mbinguni. Kazini kule unafanya kazi, mwakilishe Baba wa mbinguni. Mahali popote ongea kama barozi wa mbinguni.
Mabarozi wote tusalimiane hewani, mabarozi peke yao tusalimiane hewani. Hawa ni baba. Mtu yoyote ameoa na yule mwingine hajaoa ataajiriwa kazi ya kuwa barozi siku ile ataoa. Wanaume wote, haleluya. Elewa, unaakilisha Mungu Baba kwa nyumba yako. Ninamaliza kwa kuwaambia, baba mmoja walikosana na mke wake jioni. Halafu siku hizi kuna vitanda kubwa, watu hulala, unatoka unaweza lala hivi across ama ulale hivi, maana ni 6 by 6. Walipokosana, yule mwanaume alisonga huko mbele mwanzo na mama akasonga mwisho. Na uzuri ama kasoro, mama alikuwa asthmatic, alikuwa na ugonjwa wa asthma, alikuwa na shida na asthma, haipendi hasira. Walipochokosana ile asthma ikapanda. Alikuwa na kamashini ya kuinhale ambaye anaweka, unapumua, yaani unavuta hiyo, una inhale, ndio inafungua mapavu. Dada baada ya kugombanishwa na kugombana, maana hawezi kuwa mkali kuliko mwanaume, akizidi atapigwa. Kwa hivyo alijaribu na akanyamaza. Halafu hiyo ikapanda, asima ikafunga, mapavu ikawa na shida ya kufunguka. Mara moja akaona amelemewa na ni saa 8 ya usiku, akanyosha mkono wake amfikie mume wake. Ndipo, na hiyo ni baada ya nusu saa tangu amegombana, hii ndipo amfikie mume wake ampatie the inhaling gadget, hiyo kitu ya kuvuta. Alipoguza mwanaume anajaribu kuongea ameshindwa, akagonga gonga kidogo, mwanaume akasikia anagonga gongwa na mke wake, alishika hiyo mkono akairusha huko. Mama hakuwa na nguvu, mkono umerudishwa. Mwanaume akajifunika zaidi na akasonga mwisho wa kitanda, hata yule hawezi mfikia kwa mkono unless aje. Mama akaendelea, hakumaliza muda mrefu akafariki. Amefariki kwa kitanda, mwanaume hakujua na amejifanya ana hasira. Yaani ile Biblia inasema hasira inakaa kifuani ya mpumbavu. Yaani hii ni jinga moja imelala hapa na hapa, yule ambaye amekufa ni kwa sababu ya hasira na ujinga mwingine. Huyu akanyamaza, yule amenyamaza, lakini amekufa. Mwanaume akaamka asubuhi na mapema, kaingia bathroom akaoga, akaenda mezani mara moja, akakuta chai msichana wa kazi ametayarisha, akanywa haraka na hasira, akatoka, kagurumisha gari, akaenda kazi. Akakaa mpaka saa 5, saa 6. Akauliza msichana wa kazi, mama aliamka? Msichana wa kazi akasema, naona gari lake lingali liko hapa nje. Ni watu wana pesa, maana pesa haisaidii. Hata mgombane pesa itaongea. Umbwa kali hata mkigombana iko nje. Watchman mlinzi sungu sungu, hata uko na kofia ya bakuli kwa kichwa na uniform na firimbi, mgombane ndani hata saidia na mtamlipa. Na kuna kitu itasaidia. Hata ukuta ule umejenga wa mawe na ukaweka stima juu ya waya za kuati, ukiguza utagongwa. Mgombane huko, ukuta utakaa hapo, haisaidii. Yule hakujali. Saa 7 alikuja kazi, alikuja lunch, akatoka kazini akaja lunch saa 7. Alipofika akaacha gari hapo nje, akaingia ndani, akaona ile chai vile aliacha nusu na mkate, akaingia kwenda kwa kitanda, akakuta mke wake angali amelala. Akaenda akafungua vizuri the beddings, bed sheets. Kumfungua tu hivi, akaangalia akaona ni kama hapumui. Kumguza tu kidogo, mwili ni baridi. Mwanaume hakuamini. Akajaribu kumuinua, hata mkono imekauka kama stima. Ile mkono alitupa wakati ule na vile ilivyokaa anapokufa imekauka. Akajaribu kumwamusha, hakuna. Mwanaume akapiga yoe, anapiga duru. Kumbe hasira ni wakati mtu wako muko na yeye hapo, ili ajue wewe ni mtu wa maana, ati umekasirika. Sasa hapa hakuna hasira. Akaanza kupiga yoe, Halafu akaita rafiki mwingine wamsaidie ndipo aweze kumchukua. Akaambiwa na rafiki, kama ameshakufia kwa nyumba huwezi guza yeye. Hii ni police case. Polisi waitwe. Watu wakaja. Hiyo hadithi huko mwisho ni ingine. Maana hata alipopelekwa na alikufa usiku. Mwanaume hata akiulizwa hakuna swali, analia, hakuna swali alijibu. Alikuwa analia mpaka anamwaga kamasi kama alishashikwa na homa mwezi mmoja nyuma, na ni homa ya saa hiyo. Tulipokuwa kwa mazishi, mwanaume alikuwa anashikiliwa hata miguu haisimami. Na mwanaume ndiye alirudi kupeana hiyo hadithi wakati wa matanga kabla hajazikwa, ati tulikosana tu kidogo, sijui ikawa hadithi nini. Aliponiguza nikaondoa mkono, hata hakusema alisukuma, aliondoa. Na hasira utaondoaje mkono? Halafu sasa ndiye huyu anashikiliwa hapo kana kwamba alivunjika magoti. Elewa mapema, hakuna mwanaume, hakuna mama, hakuna mtoto bure. Majina tunaotukanana na unatukana watoto wako, unatukana mke wako, si mpango wa Mungu. Hiyo ni mpango wa Ibilisi kukuharibia nyumba na kuharibiana nyinyi wenyewe. Elewa, your value equals the blood of Jesus. Elewa, nyumbani mwa baba yetu kuna makao mengi, na wewe ni baba, halafu mama yuko, halafu umeumbwa kwa sura ya Mungu. Na ninapomalizia tuweze kuomba. Neno linasema wazi, ambayo swali hilo lingine nitajibu kesho ili tuweze kuona who are you. Ukishaelewa wewe ni nani, na uweze kuelewa mke wako, na uelezwe na uweze kufahamu mke wako ni nani, nyumba yenu mtakaa kama malaika. Ndio roho ya unabii nasema tukae nyumba zetu kama mbingu ndogo. Ni mbingu ndogo. Ukiona huyu ni mlevi amechukua mateka na Ibilisi. Ukiona huyu ni wa hasira ameingizwa ugonjwa na Ibilisi, ni mgonjwa tayari. Maana Isaia 1 fungu la 4 inasema kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, na mtu wa hasira ni mgonjwa. Na ikiwa wewe unakuwa na hasira kila wakati, elewa wanadamu wote wako na percentages za madness, wenda wazimu ndani yao. Bora tu uguzwe tu kidogo, macho iwe nyekundu. Na uelewe Mungu hakuumba macho ikiwa inakuwa nyekundu wakati umekasirika. Wazimu ikiamuka, macho nyekundu, mishipa inatoka huku. Elewa hiyo ni madness na unahitaji kuokolewa. Wewe ni mgonjwa. Na kila mwanadamu ako nayo, inategemea percentages zenyewe. So who are you? Muulize mwenzako hapo, wewe ni nani? Muulize yeye ni nani? Who are you? Nakwambia umuulize mwenzako, unaniangalia tu. Na niliwaambia formula ya kuuliza mwenzako, si kuniangalia. Uliza mwenzako, wewe ni nani? Muangalie kwa sura yake, ana dalili ya kuelewa. Wapendwa, haleluya. Unajuaje? How do you know that you are the one? Yaani kama uliumbwa kwa sura yake, unajuaje ati wewe ndio wewe? Hiyo tutajibu kesho na tutaendelea kujibu kesho. Maana nasema, angalia mbele zako, nimekuwekea uzima wa milele na nimekuwekea baraka. Nimekuwekea uzima wa milele na baraka mbele, na hapa kuna mauti na laana. Sasa chagua uzima wa milele ili uwe hai wewe na watoto wako. Wapendwa, haleluya. Jioni ya leo, anaposema ametuwekea baraka mbele na ametuwekea uzima wa milele mbele, na hapa kuna mauti. Jioni ya leo ni wangapi wangemwambia Baba, Baba yangu ninaomba kwa njia zote? Watainua mikono na umwambie Mungu, na mimi naomba Baba, ninaomba vile umeniwekea uzima, umeniwekea uzima wa milele na baraka, na kuna mauti pale. Baba, ninakuomba. Ni wangapi wangemwambia Baba, ninakuomba Baba, mimi niwe mmoja wao ambao kwa hakika ninapata mauti huko mbele. Inua mkono wako, wote ambao wanaomba wapate mauti huko mbele, wainua mkono wako kwa bidii. Inua bila kuogopa, nyosha mkono. Mauti, mauti, mauti. Wale mnasema Baba, ninaomba umeweka mauti na uzima, ninaomba mimi unipe uzima wa milele. Inua mkono wako. Wa uzima wa milele ni wengi kuliko wale wameinua kwa mauti. Hebu tusimame, tusimame. Ukiwa mahali ulipo simama. Ukiwa mahali ulipo simama, na ukisha simama songeni hapa mbele. Toka kwa hema, toka kwa viti, njoo mpaka hapa tuweze kuomba kwa pamoja. Kuna uzima wa milele mbele zako na kuna mauti, na Baba amekuwekea uzima wa milele. Chagua hivi leo, una sura ya nani? Chagua hivi leo, una sura ya nani? Tabia yako ya kila siku inakaa kama ya nani? Hata wewe unajua unakaa kama nani. Wakati umekasirika, unagombana na mke wako, unagombana na watoto wako, hiyo ni sura ya nani? Na hiyo tabia ni ya nani? Hiyo tabia ni ya nani? Siku moja tulikuwa kwa Ndarandara, halafu jamaa hapa akapokea simu. Kaambiwa tumekungoja, tumekungoja tangu saa zile mpaka sasa. Kasema saa hii hii ndio ninavaa nguo kutoka kwa bathroom. Yaani tuko naye kwa Ndarandara tunaelekea mjini Nairobi, na anaambia mwingine saa hii ndio nimetoka bathroom navaa nguo, ni nguo tu na kutoka. Na tuko naye kwa Ndarandara anaelekea Nairobi, na huyu jamaa anamuita, wanataka kuelekea mahali kwa mkutano wa dawari kulipa mahali tena huko, si Nairobi, na tuko na yeye tunaelekea Nairobi. Yaani hata si muongo huyu jamaa. Yeye ni zaidi ya uongo, maana ile uongo tunatoa siku hizi, hata ingine ikisemwa, shetani anasema hiyo si yangu. Mimi sijawafundisha uongo samuli hii. Sisi tunapenda kushuhudia shetani, lakini ukweli ingine imezidi, hata shetani anaogopa. Ni watu wa kisasa. Nimalize kwa kuambia wewe, kama ni wa mbinguni, sura yako ni ya Baba. Wewe kama ni wa mbinguni, umeumbwa kwa mfano wa Baba yetu. And your value equals the blood of Jesus. Amen. Kwa hivyo shida zingine kuja umechelewa kanisani, uongo ingine ambayo halafu unakuja na unapita kanisa limejaa, unapita mpaka hapa karibu na kupiga magoti mbele ya watu ili uonekane vile umeokoka. Ingine hiyo si ya mbinguni, elewa mapema. Jirani yako anakushangaa, hata wale mko nao kazini wanakushangaa, hii tabia inatoka wapi? Na ndio unaona marafiki ni wachache. Unaishi kati ya watu wengi, marafiki ni wachache, na wanaokuamini hawajafika robo. Na ukitaka kujua, tangulia kwenu nyumbani, angalia wale mmezaliwa nao, kaka zako, sijui kama ni kaka ama ni ndugu, wale mmezaliwa nyumba moja. Halafu angalia watu wa ukoo ambao wangesema hakika yake huyu ndugu ni mcha Mungu. Ni wangapi wa kwenu wangekutetea? Wote ni unasikia kila mtu angetamani ufe. Sasa wanatamani ufe, na shida gani? Jihoji. Na ndio unakuta mahali ulipo, hata mahali unakaa, si rahisi watu wamwamini Mungu. Si rahisi watu wamwamini Mungu. Na wewe si rahisi hata uwaite waje kwa kanisa, maana unaogopa. Lakini si nyinyi, elewa mapema. Mimi siwaambii ninyi, na sijakuja hapa milele, nimekuja mara ya kwanza. Mimi nawaambia wale wa Adventista wa huko kwetu ambao hufanana na hiyo tabia. Lakini wale mko hapa, kwa jina la Yesu, Baba wa mbinguni akusaidie kubadilika. Baba wa mbinguni akusaidie kubadilika. Tunaimba fungu moja, sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu yashinda ulimwengu. Fungu la mwisho, sioshwi dhambi zangu apendezewi Mungu, yeah. Hakuna kuna kabisa dawa ya Ya kututa, hiyo damu yake Yesu yashinda ulimwengu, hiyo damu yake Yesu na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu hakuna kuna kabisa dawa ya makosa hakututakasa, hiyo damu yake Yesu. Tunataka tufanye maombi ya pekee. Yawezekana uko hapa, lakini wewe ni shahidi kabisa, na mbingu ni shahidi, na shetani ni shahidi. Kuna dhambi ulifanya ya siri na hakuna mtu anajua isipokuwa wewe na shetani aliyekudanganya na Mungu aonaye sirini. Mimi Njuguna sikuulizi ni dhambi gani, na sina haja. Nataka tufanye maombi na wewe, utasonga hapa mbele. Yawezekana umekuwa mshiriki, lakini uliteresa ukarudi nyuma. Jina lako lawezekana liko katika kitabu cha kanisa, na hiyo haisaidii chochote, lakini ungependa kuanza maisha mapya na Yesu Kristo. Watu wa aina hiyo wote wawili, kama uko hapa na unajifahamu, usiogope mwanadamu hata kusaidia chochote. Waliwekana joto wakakataa kuingia safina, wote walimalizwa na wakanywa maji bila kuwa na kiu, wakafariki. Kwa harusi za watu wengine siku ya Sabato na kanisani hauji. Halafu sasa ukidhani ni wale wanaambiwa, ukidhani utaenda mbinguni na tutapumzika Sabato huko, na huko hakuna maduka ya kununua Sabato. Usimdanganye Roho wa Mungu. Hawa wamekuja mbele. Bwana ananiambia hapa kuna wawili na hapa kuna wawili. Kabla hatujaomba, njoo hapa mbele. Tunataka kufanya maombi. Mwambie shetani, shame on you, naenda kwa Yesu. Sitakuita. Asante sana dada yangu, songa mbele, songeni mbele mpaka hapa. Sitakuita muda mrefu, amebaki mwingine hapa na ndio, asante sana. Hata sitaita wengine, nilijua kuna wawili na hawa watatu. Songa mpaka hapa mbele. Na ndugu, kama huko kwa hii laini songa hapo. Kama huko kwa hii laini sawa, weka mpaka hapo kwa huyo ndugu tulifanya kazi naye hapa mbele. Kama hayuko hapa asonge huko, maana tunataka kufanya maombi. Hawa vile mko hapa mbele, pastor utawaambia kanyageni na hatua hapa juu. Tunataka tufanye maombi ya pekee. Sasa Dodoma nzima, Dodoma nzima, hata isipoingia mtu mwingine yoyote, mji wote wa Dodoma, hata isipoingia mtu mwingine yoyote mbinguni, lakini nyinyi muingie. Nyinyi muko wengi kuliko siku za Nuhu walioingia safina. Kanisa semeni amina. Hata kusipoingia mtu mwingine mbinguni, Na iwe hata hao wote wataingia na wale wote. Nataka niwahakikishie hawa waingie mbinguni, hawa pekee yao waingie mbinguni. Ni wengi kuliko siku ya Sodomu na Gomora, ni wengi kuliko siku za Nuhu. Amina. Kwa hivyo tutawaweka mbele za Baba. Pastor, hawa wako mbele, na usisimame nyuma ya mtu yoyote. Panga laini hivi, songa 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 hapo mbele, na wengine waingie ndani hapo. Usisimame nyuma ya mtu yoyote, fungua mlango, fungua mlango. Tunataka kufanya maombi ya pekee. Mtumishi wa Baba, waweke mbele za Mungu kwa njia ya maombi. So wakija katika maombi.
Tuombe kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Tunakutukuza Mungu wetu, tunakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante Mungu kwa kutuumba, na asante kwa zawadi ya ukombozi. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo jioni ya leo limehubiriwa na watumishi wako. Mchungaji Aldek amehubiri na mchungaji Njuguna wametumika katika kuleta neno lako la wokovu. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Lakini zaidi ya hayo, Bwana wa majeshi, tunatambua ya kwamba tukingali katika ulimwengu huu tunavurugwa sana na yule mwovu, tunashambuliwa sana. Hata hivyo Bwana, jioni ya leo tumejitambua ya kwamba sisi si wakamilifu, tuna madhaifu. Mungu wetu, tunajikabidhi kwako, tunajisalimisha kwako jioni ya leo. Kila mmoja aliyekuja akiwa naumwa, kwa jina la Yesu akapone. Aliyekuja akiwa na ugonjwa ambao madaktari wamesema hatapona, jioni ya leo Bwana katende muujiza wa uponyaji. Lakini yeyote kabisa aliyekuja akiwa ana shida, mwanadamu yeyote hawezi kujua shida ya uchumi, kwamba ni shida ya familia, kumekuwa na changamoto kama ambavyo neno limehubiriwa katika familia. Bwana wa majeshi, tunaomba leo ukaponye familia za watoto wako, ukaweze kuleta uhai, ukaweze kuleta furaha, matumaini, amani na uzima kwenye familia. Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo tunaomba tena kwa ajili ya mkutano huu, mkutano wa watu wote walioko mbali na karibu, mkutano wa makabila yote, lugha zote na dini zote. Bwana, tunakuomba mkutano huu upate kibali mbele zako. Wale walioko kule nje ambao bado hawajaingia, wape nguvu na uwezo wa kuingia hapa ndani, waweze kusikia neno lako linalohuisha. Lakini pia Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba jioni ya leo ukatupatie msamaha wa dhambi. Pamoja na hayo, wapo watoto wako waliopiga hatua wakijisalimisha kwako, wakikiri ya kwamba wao wamepungukiwa utukufu wako, wametenda dhambi. Na Bwana unasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi, sisi ni waongo. Tena tunakufanya hata wewe Mungu kuwa muongo. Bwana, tunakuomba ukatusamehe. Tunaomba msamaha wa dhambi, tunaomba utakaso, na tunaomba Bwana utubadilishe tuwe viumbe vipya. Ondoa mioyo ya mawe migumu isiyobadilika, weka mioyo ya nyama inayosikia maonyo na kubadilika. Ondoa kiburi na majivuno dhidi ya neno lako ndani yetu. Tubariki, tusafishe, tutakase, tuimarishe, ili ya kwamba tuweze kutembea katika njia yako, tukizifuata nyayo zako popote tutakapokwenda, tukufuate wewe tu peke yako. Baba wa mbinguni, asante. Tunaomba uwabariki watumishi wako walioko hapa na wale walioko katika vituo vingine katika mji wa Dodoma, wakabarikiwe na kufunikwa na utukufu wako. Baba, tubariki sasa tunapohitimisha mikutano hii ya leo, tubariki. Na asubuhi tupatie baraka za kazi, lakini jioni tupatie nafasi ya kuja tena tusikie neno lako. Tubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, amen.